Serikali imeagiza kuanza utekelezaji wa kisheria na kikanuni kuhusu maagizo yaliyotolewa na Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango wakati wa kilele cha maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani. Tamko hilo limetolewa leo ikiwa ni hatua ya kuanza utekelezaji wa maagizo 7 yaliyotolewa na Makamu wa Rais ili kuendana na kasi ya maendeleo ya lugha ya Kiswahili duniani. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa ametoa maagizo hayo huku akizionya taasisi na kampuni ambazo zitapuuza zichukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria na kanuni za Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA. Akizungumza kwa niaba ya waziri huyo, katibu mtendaji wa BAKITA Consolata Mushi amesema kwamba maagizo kama hayo yalianza kutolewa tangu mwaka 1967 na viongozi mbalimbali akiwemo Mzee Mfaume Kawawa. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Ambayo ameyatoa ni maelekezo ambayo yanaelekezwa kikanuni katika sheria zetu na katika kanuni zetu. Kwa hiyo alichofanya mheshimiwa ni kukumbushia utekelezaji wake, kwamba utekelezaji wake kwa miaka mingi umekuwa ukienda sivyo ndivyo, na alichofanya ameelekeza kwamba anataka utekelezaji wake uanze mara moja. Miongoni mwa mambo hayo, moja kwanza ni nyaraka za serikali za kati ya ofisi moja na ofisi nyingine, idara na idara, kuandikwa kwa Kiswahili. Na agizo hili si mara ya kwanza kutolewa, lilitolewa toka mwaka wa 1967 na aliyekuwa waziri mdogo hayati Mfaume Kawawa kuhusu lugha itakayotumika katika nyaraka za kiofisi, na lugha rasmi ilielekezwa ni Kiswahili. Lakini ni kwamba bado imeonekana utekelezaji wake hauendi vizuri. Kwa hiyo makamu wa rais ameelekeza mara moja mamlaka zinazohusika, ofisi zote za serikali, idara, mashirika ya umma na yasiyo ya umma na ya watu binafsi na kadhalika, wote wazingatie utekelezaji wa agizo hilo. Kwa maana ya kwamba tunatarajia nyaraka kati ya ofisi moja na ofisi nyingine, kati ya idara moja na idara nyingine ziwe kwa lugha ya Kiswahili. Na pale ambako unayemwandikia waraka huo ni mzungu pengine au ni mgeni na hajui Kiswahili, basi kuwe na nyaraka mbili, waraka wa Kiswahili na waraka wa Kiingereza. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais alielekeza katika majina ya barabara, majina ya mitaa, majina ya vifaa mbalimbali yaandikwe kwa lugha ya Kiswahili. Na tunafahamu kwamba kuna zoezi linaloendelea sasa hivi nchini la kuweka majina ya mitaa, lakini tumeona lugha inayotumika na pengine wakati mwingine imekosewa, lakini anachoelekeza makamu wa rais, majina yote ya mitaa yaandikwe kwa lugha ya Kiswahili, na lugha inayoandikwa iwe ni lugha fasaha na sanifu, na baraza liko tayari kutoa msaada wa kuhariri lugha inayotumika katika majina hayo ya barabara. Kuna wakati fulani tumeona majina ya barabara yakiandikwa kwa Kiingereza na Kiingereza chenyewe kinachoandikwa si Kiingereza fasaha. Kwa mfano, mtu anasema Mlama Road badala ya Mrama Road, labda ndicho alichokuwa anatarajia. Sasa kulingana na maelekezo ya mheshimiwa, majina yote ya barabara, majina ya mitaa yaandikwe kwa lugha ya Kiswahili. Lakini pia mabango yanayowekwa barabarani yaandikwe kwa lugha ya Kiswahili. Fomu za usahili na maendeleo ya matumizi ya dawa, maelekezo ya matumizi ya dawa yaandikwe kwa lugha ya Kiswahili. Kwa maana hiyo, mheshimiwa anaelekeza utekelezaji ambao upo kisheria na kikanuni. Ukiangalia kanuni za sheria ya Baraza la Kiswahili la Taifa ambazo zilitoka mwaka wa 2019, haya yote yameelekezwa. Bidhaa za viwandani, angalia kanuni ya 47. Bidhaa za viwandani, bidhaa zinazoingia kutoka nje ya nchi au zinazozalishwa ni lazima ziwe na maelekezo kwa lugha ya Kiswahili. Hatukatai kuweka lugha nyingine, lakini lugha ya kwanza ya kipaumbele iwe ni ya Kiswahili. Lengo lake ni nini? Ni ili kumsaidia mlaji kuelewa vizuri matumizi ya kile kitu anachokinunua au ambacho anataka atumie. Tumeshuhudia muda mrefu mabango yanayowekwa barabarani yakiandikwa kwa lugha ambayo si lugha ya Kiswahili, na wakati mwingine watu kushindwa kupata ule ujumbe. Kwa hiyo kulingana na maelekezo yaliyotolewa sasa, ni lazima mabango, majina ya barabara, maelekezo ya matumizi ya dawa, maelekezo ya bidhaa, maelekezo yote yanayohusu Mtanzania na mtu mwingine ambaye yeye anayetumia bidhaa hiyo anahitaji kuyaelewa barabara, Yaandikwe kwa lugha ya Kiswahili, na Kiswahili hicho kiwe ni Kiswahili fasaha na sanifu. Na pale ambapo mamlaka zinazohusika zinahitaji kupata msaada wa uhariri, msaada wa kunyoosha lugha, baraza liko wazi, hizo ndizo kazi zake. Lakini vile vile taarifa za miradi na mikataba ambayo inahusu wananchi, na tunapozungumzia mikataba na miradi inayohusu wananchi ni lazima iandikwe kwa lugha ya Kiswahili. Lengo ni kumlinda mwananchi aelewe mkataba anaoingia. Je, ameuelewa vizuri? Ameweza kuelewa dhana yake kwa msingi huo? Asije akaingia mkataba ambao hauelewi vizuri. Na wakati mwingine tumekuwa tukiletewa miradi, lakini ile miradi inaandikwa kwa lugha ya kigeni. Wakati mwingine tunaingia kwenye miradi ambayo hatujaielewa vizuri na hatujajua tija yake kwa ukamilifu, kwa sababu tu ya kukinzwa kulingana na lugha inayotumika. Kwa hiyo basi, Mheshimiwa alielekeza haya yote yaandikwe kwa lugha ya Kiswahili, na akaelekeza pia sheria na kanuni ziendelee kutafsiriwa. Sheria na kanuni ziendelee kutafsiriwa.